Basi asante sana Shwabwe Mnyama, asante sana Jackson Balagi, asante sana Samson Elias Andrea kutoka Mpanda basi Tanzania. Kubwa kuliko ni huko duniani ambapo magwiji wawili nazungumzia viongozi wa dunia, sababu unapomzungumzia Donald Trump unafahamu kwamba tunazungumza juu ya kiongozi mwenye ushawishi mkubwa duniani. Unajua, huenda ukawa umekaa sehemu pengine unamchukulia kawaida kawaida. Hapana. Rais wa Marekani maamuzi yake yanaathiri sana uchumi wa dunia. Rais wa Marekani maamuzi yake yanaathiri sana basi siasa za dunia. Rais wa Marekani maamuzi yake yanaathiri mambo mengi sana duniani. Kwa hiyo fahamu tu kwamba unapomzungumzia rais wa Marekani, fahamu kwamba unazungumzia rais wa dunia nzima, rais wa dunia nzima. Yeye Marekani ndo nchi ambayo mpaka sasa utakubali ama pia utakataa, lakini fahamu kwamba mpaka sasa Marekani ndo taifa lenye ushawishi mkubwa na lenye uchumi mkubwa na lenye jeshi kubwa pia duniani. Hata kuanzia kwa bajeti yake pia, bajeti ya Marekani ni kubwa sana, ni kuanzia bilioni 847 mpaka bilioni 900 dola za Kimarekani. Hiyo ni bajeti tu ya ulinzi na usalama kwa upande wa Marekani. Wana ndege karibia 14,000. Jiulize, nchi ina ndege 14,000. Hakuna nchi yenye ndege nyingi duniani, hata hakuna nchi hata inayokaribia tu Marekani kwa ndege. Marekani ina ndege 14,000 na ndege 14,000 ni ndege nyingi vibaya mno, nyingi vibaya mno. Unapozungumzia madege kama ya F underscore 35 ama ndege hizi za F underscore 16 ama ndege hizi za F underscore 22, unakuta Marekani inamiliki ndege za aina hiyo karibia 600 au karibia 700 mpaka karibia 3,000 ndege za aina hiyo tu peke yake. Kwa hiyo ni nchi ambayo ilitangulia kuwa taifa kubwa lenye uchumi duniani. Ni nchi ambayo dunia hii ya sasa hivi wengi mnaona Mchina ndio yuko mbele. Mchina anajenga, Mchina anasaidia, Mchina anafanya, lakini Marekani alitangulia kwanza. Dunia hii bado kwa asilimia kubwa inadaiwa na Marekani kwa asilimia kubwa. Hata ukija Tanzania hapa ukiangalia asilimia kubwa tunadaiwa na Marekani kwa asilimia kubwa. Nenda Kenya, nenda Afrika nzima, dunia nzima, kwa asilimia kubwa bado inadaiwa na Marekani. Kwa hiyo fahamu tu kwamba tunapozungumzia bunge la Marekani tunazungumzia bunge lenye ushawishi mkubwa duniani, bunge lenye maamuzi, bunge ambalo likifanya maamuzi yake pale Marekani linaathiri dunia nzima, linaathiri dunia nzima kisiasa, kiuchumi, kijamii. Yaani wakipanga ajenda zao wale watu wakitaka dunia iende hivi ndivyo inavyoenda hivyo, haijalishi ni mwelekeo huo ni mzuri au mwelekeo huo ni mbaya. Wakiamua mabaya yaende hivi, mabaya yataenda hivyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo hiyo ndio Marekani. Lakini sasa napozungumza juu ya Donald Trump, nazungumzia kiongozi rais wa 47 wa Marekani, rais ambaye atakwenda kuapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 anakwenda kuapishwa kama rais wa 47 wa Marekani. Amevunja rekodi mbalimbali, lakini hizo tusizungumzie sana. Mwanzoni kabisa utakumbuka viongozi mbalimbali, viongozi karibia 75 walimpigia simu Donald Trump kumpongeza, lakini pia tunafahamu kwamba Vladimir Putin alikuwa amekaa kimya, yeye hakupata nafasi ya kumpongeza, alikuwa amekaa kimya baada kama wiki moja ama baada kama siku tano sita kuisha, ndipo tunapona kwamba Vladimir Putin akampongeza Donald Trump na kumsifu kwamba Trump ni kiongozi jasiri, ni kiongozi anayejiamini kuliko kawaida, na ni kweli Trump anajiamini na anajiamini sio kidogo, na ni jasiri vibaya mno. Kwa hiyo Vladimir Putin alimsifu Trump, lakini fahamu tu kwamba nyuma pia kidogo hapo Trump pia alimsifu sana Vladimir Putin ya kwamba ni kiongozi mwenye akili nyingi. Sasa nazungumza juu ya viongozi hao wawili, lakini tarehe 10 usisahau tarehe 10 kwa ni tarehe ngumu sana kwa upande wa Urusi, kwa sababu Urusi imeshambuliwa sana sana sana, imepigwa sana na drones mbalimbali. Kumbuka vita vya Mashariki ya Kati, vita vya mashariki mwa Ulaya vimetawaliwa na drones kwa asilimia kubwa. Drones zinafanya kazi kubwa sana. Kumbuka pia vile vile Usisahau kwamba taarifa ambazo pia zimetrend na taarifa ambazo zipo mpaka sasa ni uwepo wa wanajeshi kutoka Korea Kaskazini katika vita vya Ukraine, ama kuhusika kwa wanajeshi kutoka Korea Kaskazini katika vita vya Ukraine. Na wanajeshi hao wapo ambao tayari wameripotiwa pia kufa katika mkoa wa Kursk, na pia vile vile wengine wameripotiwa kufa huko katika mkoa wa Donbass, katika ukanda wa Donbass, kwamba tayari wanajeshi wa Korea Kaskazini wapo katika ardhi basi ya Ukraine wakipambana kwa upande wa Urusi. Na vita ni kama nimekuwa nikiwaambia kwa kipindi kirefu kwamba vita ni washirika, kwamba hakuna vita unaweza ukapigana peke yako, na siku zote usiingie vitani kama huna washirika, usiingie vitani kama huna washirika wa uhakika, kwa sababu bahati haitakuwa kwako. Mwisho wa siku unaweza pia ukapigwa kipigo ambacho ni kibaya sana pasipo washirika. Vita ni kusaidiana. Kwa ufahamu wa kwamba sasa ninavyozungumza ni kwamba Donald Trump na Vladimir Putin wamepata kuzungumza, wamezungumza, wameongea kupitia kwenye simu. Sasa nisizungumze sana kuhusu mazungumzo yao, naomba nikusomee kwa ufupi sana kile ambacho wamezungumza kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Urusi, namzungumzia Vladimir Putin ama jasusi wa zamani wa KGB, mbichi huyu Vladimir Putin. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amezungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Na hii inaweza kuwa ni njia mojawapo nzuri sana ya kuweza kufikia mustakabali ama hatima ya vita vya Urusi na Ukraine. Lakini japo Umoja wa Ulaya wana wasiwasi kwamba huenda Donald Trump akamwachia yale majimbo Urusi, huenda Donald Trump akamruhusu Urusi kutwaa ama kubaki na yale majimbo. Nazungumzia ukanda huo wa Donbass, ukanda wa Donbass, nazungumzia Luhansk People's Republic na Donetsk People's Republic, majimbo ambayo itangaza kujitenga tangu mwaka 2015, 2016, na mpaka sasa hivi majimbo hayo yamekuwa ni sehemu ya Urusi, yameshajiunga kwa upande wa Urusi. Majimbo hayo ni majimbo ya Ukraine kwa asili, lakini ukirudi nyuma katika historia, kulingana na Urusi wanasema kwamba majimbo hayo yalikuwa ni sehemu ya Urusi, isipokuwa aliyewahi kuwa kiongozi wa Urusi Joseph Stalin aliyeingia madarakani baada ya kifo cha Vladimir Lenin mwaka 1924, alivyokufa mwaka 1924 alichukua nafasi hiyo Joseph Stalin ambaye maeneo mengi sana ambayo ni ya Urusi aliyakabidhi kwa Ukraine. Sasa tunazungumza kwamba Umoja wa Ulaya na wasiwasi kwamba itakuwa ni kazi bure, itakuwa haina maana kwamba wanapigania nini. Kwa wanamuonya pia Trump Umoja wa Ulaya ya kwamba asije akathubutu kumkabidhi ama kumwachia majimbo hayo Urusi, kwa maana kwamba Umoja wa Ulaya wanaamini kwamba Zelensky anatakiwa apigane kufa na kupona, apigane kufa na kupona mpaka mwisho kuhakikisha kwamba anakomboa majimbo yale yote, nikimaanisha kwamba Luhansk People's Republic na Donetsk People's Republic, Zaporizhia pamoja na Kherson ni majimbo ambayo mpaka sasa yako chini ya Urusi, na Zelensky yeye anataka apigane mpaka mwisho kuhakikisha kwamba anayakomboa majimbo hayo. Lakini kuweza kukomboa majimbo hayo dhidi ya Urusi ni moja ya kazi ngumu sana, ni moja ya kazi ngumu sana, ni moja ya kazi ambayo ina gharama kubwa sana. Gharama yake ni kubwa sana, sababu kumbuka Urusi ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana kijeshi, na uwezo mkubwa sana kiuchumi, na uwezo mkubwa sana kiintelijensia, na uwezo mkubwa sana kivita. Kumbuka Warusi vita hawajaanza jana, wamepigana vita kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya wanasema kwamba kama Trump kama mpango wa Trump wa kumaliza vita Ukraine na Urusi ni pamoja na kumkabidhi kumwachia Urusi yale majimbo ni sawa, aina kazi bure. Na wakati mwingine wametishia kwamba wanaweza pia wakasimama wenyewe pasipo msaada wa Marekani, ili mradi tu kumzuia Urusi asiweze basi kubaki na hayo majimbo. Sasa taarifa kubwa ambayo nakupa hapa ni kwamba tu wamezungumza viongozi wawili, Donald Trump, bwenyenye huyu rais wa 47 wa Marekani amezungumza pia na ndugu yake Vladimir Putin kwa mara ya kwanza tangu Trump atangazwe kuwa ndo mshindi wa uchaguzi mkuu nchini Marekani uliofanyika Novemba 5 mwaka 2024. Kulingana na gazeti la The Washington Post, Trump na Putin waijadili hali ya Ukraine na lengo la amani katika bara la Ulaya, na Trump alionyesha nia ya kufuatilia mazungumzo ya kujadili suluhisho la vita vya Ukraine hivi karibuni, ilisema gazeti la The Washington Post.
mnamo leo tarehe 11 mwezi wa 11 basi mwaka 2024. Ikumbuka tu kwamba wakati huo huo tunazungumza haya, nchi ya Katari ambaye Katari ndo amekuwa msuluhishi mkubwa ama mpatanishi mkubwa wa ugomvi unaoendelea kati ya Israeli pamoja na Hamas, ugomvi ambao umekuja na madhara makubwa sana. Watu wameghadhibika sana, watu wameharibikiwa sana, makazi yamepigwa sana asilimia kubwa. Kwa ujumla tu nizungumza kwamba karibia watu 186,000 wamekwisha uawa Mashariki ya Kati tangu vita hivyo vianze. Na ufahamu tu kwamba Israeli hapigi tu Hamas peke yake, hapigi tu Gaza peke yake, anapiga maeneo mengi sana katika ukanda huo. Anapiga pia, kumbuka ukanda, anapiga Syria na amepiga Syria usiku wa kuamkia leo na ameua watu wengi sana Syria kwa mwaka huu, na anapiga pia upande wa Lebanon na ameua watu wengi sana huko Lebanoni. Na kwa mara ya kwanza kumbuka tu kwamba Benjamin Netanyahu ama Benjamin Netapaka amekiri mwenyewe ya kwamba yeye ndo aliyehusika, yeye ndo aliyeidhinisha mashambulizi ama milipuko ya vifaa vya mawasiliano alimaarufu kama pagers. Utakumbuka pagers, zile vifaa vya mawasiliano zile kama simu za mkono, simu za mezani zilivyokuwa zinalipuka, printer zililipuka, simu zililipuka, redio za kwenye magari zililipuka ndani ya Lebanoni, na hii kusababisha basi maelfu ya watu kuathiriwa, maelfu ya watu pia kuuawa na wengine kubaki na majeruhi ya kudumu. Kwa hiyo Benjamin Netanyahu amekiri wazi kwamba yeye mwenyewe ndio aliyehusika moja kwa moja na hatua ile ya kusababisha pagers, vifaa vya mawasiliano kulipuka na kuacha watu wakibaki na upofu na wengine kuuawa, na watu karibia 2,700,000 waliathiriwa ndani ya taifa la Lebanoni, taifa ambalo lina watu karibia tu milioni 5. Wakati huo huo basi nimesema kwamba Katari imejiondoa kwamba haitaki tena haitakuwa tena mpatanishi kati, kwa sababu kumbuka Katari alikuwa anapatanisha kati ya Hamasi na Israel ili kuweza kusimamisha mapigano ili kuokoa maisha ya watu wengi wasiokuwa na hatia na pengine kusababisha kuenea kwa vita hivyo ambapo mpaka sasa vimekwisha enea tayari. Kumbuka Yemen wanashiriki chini ya Wahuthi, kumbuka Iraki wanashiriki chini ya Resistance Army of Iraq, kumbuka Hezbollah wanashiriki, Hamas wanashiriki, Iran anashiriki. Kwa vita vimeshatapakaa Mashariki ya Kati na mwisho wa siku ukanda huo umekuwa hauna amani. Sasa Katari wao wamejiondoa, na taarifa ambazo zimekuja leo hii ni wazi kwamba Hamas sio taarifa rasmi, lakini Hamas wamesema kwamba wao wako tayari kwa ajili ya mazungumzo na wako tayari kwa ajili ya kusimamisha vita. Kumbuka moja ya sababu kubwa iliyofanya Katari wajiondoe katika mtanange huo ama wajitoe kama wasuluhishi ni kwamba Hamas wamekuwa hawataki kabisa kusimamisha vita, kwamba Hamas hawataki kusimamisha vita, Hamas hawafuati ushauri ambao wamekuwa wakipewa na serikali ya Katari. Kumbuka Ismail Haniyeh, hayati Ismail Haniyeh amekuwa amekiishi Katari, na pia kumbuka Katari kuna ofisi za Hamas pale, lakini mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba ofisi za Hamas katika nchi ya Katari zimefungwa. Kumbuka pia vile vile ndani ya Katari kuna kambi kubwa tu ya kijeshi ya Marekani. Sasa tujui ni kwa nini Katari amejiondoa kama mpatanishi wa ugomvi ambao unaendelea Mashariki ya Kati, ugomvi ambao umesababisha maelfu ya watu kwa makazi yao, ugomvi ambao umesababisha asilimia kubwa ya Gaza imeangamia, ugomvi ambao umesababisha watu karibia 1,500,000 wanaishi maisha ya kuungaunga ama kama digidigi katika nchi yao wenyewe, ugomvi ambao umesababisha mpaka Irani kuingilia kati, ugomvi ambao umesababisha mpaka Israeli kuvamia kusini mwa Lebanoni, ugomvi ambao umesababisha ukosefu wa amani Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hatujui, je, ni Katari wameogopa, wameshinikizwa na Trump kwamba wasijihusishe, kwa sababu kumbuka hili swala la Katari kujiondoa, sasa nani atakayeshiriki katika suluhisho? Na pia kauli ambayo imetolewa kutoka Katari ni kwamba Katari wamesema hivi, mpaka pale ambapo Israel itakapokuwa tayari kwa ajili ya kusimamisha vita na mpaka pale ambapo Hamas itakapokuwa tayari kwa ajili ya kusimamisha vita, ndipo Katari itashiriki moja kwa moja kama mpatanishi ama kama msuluhishi wa mgogoro huu ambao mpaka sasa hivi ni mwaka umeisha tangu uanze na karibia watoto 17,000 wamekwisha uawa tangu vita hivyo vianze. Kwa taarifa ni kwamba tu huko nchini Lebanon kwamba watoto karibia 150 Wamekwisha uawa mpaka sasa kwa mashambulizi ambayo Israel imekuwa ikifanya. Lakini pia taarifa ambazo zimezungumzwa na upande wa Irani, wamemtaka Myahudi ya kwamba wameutaka Umoja wa Kimataifa kama utaweza wamuondoe Israeli katika Umoja wa Kimataifa, yaani Israeli iondolewe katika Umoja wa Kimataifa, sababu Israeli ndio inasababisha mzozo kuwa mkubwa Mashariki ya Kati. Lakini fahamu tu kwamba umoja huo wa kimataifa unafadhiliwa na Wayahudi. Umoja huo wa kimataifa umeasisiwa na Wayahudi. Hata hilo eneo ambapo ofisi za Umoja wa Kimataifa lilikuwa ni eneo la Myahudi ambao alilitoa kama zawadi baada ya Umoja wa Kimataifa kuhamishwa kutoka Ulaya kwenda Marekani, ndipo Rockefeller wakatoa eneo na kujenga ofisi za Umoja wa Kimataifa kwa mara ya kwanza. Sasa je, Umoja wa Kimataifa utaweza kuifuta Israeli na kuitoa katika ramani, kumtoa kama mwanachama wa Umoja wa Kimataifa? Jibu ni kwamba ni haiwezekani katika ulimwengu wa sasa. Sasa kulingana na gazeti hilo, mazungumzo ya Trump na Vladimir Putin ni kwamba Trump ataunga mkono makubaliano ambapo Urusi ilihifadhi baadhi ya maeneo yaliyokombolewa, na wakati wa mazungumzo wa simu Putin aligusia kwa ufupi suala la maeneo hayo, maeneo ambayo tayari mpaka sasa hivi yako sehemu ya Urusi. Tunazungumzia Zaporizhia, tunazungumzia Kherson, tunazungumzia Donetsk ama ukanda wa Donbass, Donetsk na Luhansk People's Republic. Kumbuka, je, itawezekana? Kando na hayo, serikali ya Ukraine ilifahamishwa kuhusu wito huo na haikupinga, kwani maafisa wa Kiev walielewa kuwa Trump angejadili suala hilo na Putin. Gazeti la Washington Post lilibaini kwamba Putin amezungumza na Trump. Je, hii itakuwa ni njia ya kwanza kuelekea usitishwaji wa vita kati ya Urusi na Ukraine? Je, Trump atafanikiwa kabisa kuweza kusimamisha vita ama kumshawishi Putin aachie maeneo? Lakini swala la Putin kuachia maeneo ya Ukraine ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, labda itafute njia nyingine, vinginevyo Vladimir Putin hawezi kuachia maeneo hayo hata iweje, sababu kumbuka, moja ya maoni na maombi ya Zelensky anataka ili vita viishe, ili Zelensky asimamishe vita, ni anataka kwamba Vladimir Putin aachie maeneo yote ambayo ameakalia kimabavu, maeneo ya Ukraine. Ndicho kitu ambacho Zelensky anakihitaji. Je, Vladimir Putin atakubali? Bado mambo ni magumu, labda ifanyike vinginevyo. Kumbuka moja ya kitu ambacho alikuwa amekiahidi